Corona inaendelea kuiathiri michezo tofauti tofauti, na hii ni taarifa kutoka ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia kutoka Real Madrid pamoja na nchini Italy zinajumuishwa kutokana na janga la virusi vya corona. Bwana, shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, Union of European Football Association, wanafanya tathmini kuhusu kusitisha mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na Europa League kutokana na hofu ya virusi vya corona. Viongozi wa juu wanataka mashindano hayo kusitishwa baada ya virusi hivyo kuanza kuathiri idadi ya vilabu vinavyoshiriki. Real Madrid wanatarajiwa kukabiliana dhidi ya Manchester City katika hatua ya 16 bora, lakini mechi hiyo ipo shakani baada ya wachezaji wa Real kuwekwa kwenye karantini kuepuka kushambuliwa na virusi hivyo. Bwana, taarifa kutoka Union of European Football Association UEFA ndiyo inasema hivyo kwamba wanataka kughairisha kwa kipindi fulani ili kuweza kujua kwamba nini ambacho kinafuata. Lakini pia nyota wa Real Madrid kama nilivyokuambia hapo awali wapo ndani ya karantini. Wachezaji wa Real Madrid wamehama kambi ya klabu hiyo na kurejea nyumbani huku wakiwa chini ya uangalizi wa siku 15 kwa sababu ya virusi vya corona. Hii inakuja baada ya mmoja wa wachezaji wa Real Madrid kwa upande wa timu ya kikapu kugundulika ana maambukizi ya virusi vya corona, huku kukiwa na mwingiliano mkubwa kati ya timu hizo mbili. Timu ya Real Madrid ya mpira wa miguu na timu ya Real Madrid ya mpira wa kikapu kuanzia viwanja vya mazoezi na sehemu nyingine. Mpaka sasa viwanja vyote vya mazoezi vya Real Madrid vimefungwa huku wafanyakazi wote wa klabu hiyo wakiwa katika uangalizi maalum kutokana na janga la corona. Ikumbukwe pia mechi za ligi kuu ya Hispania La Liga zimesimamishwa kwa muda wa wiki mbili, na stori yake tayari nilikwisha kusogezea mwanamichezo, lakini habari ndiyo iko hivyo. Uefa wanataka kusitisha. Lakini pia kutoka huko nchini Italy, mchezaji wa klabu ya Sampdoria naye amekutwa na virusi vya corona, namzungumzia Gabbiadini. Huu ni mchezaji wa pili kutoka katika ligi ya Serie A kukutwa na virusi hivi vya corona. Nitakuwa naendelea kufahamisha nini ambacho kinaendelea kuhusiana na janga hili zito ambalo limezua taharuki kubwa na kuathiri michezo tofauti tofauti hapa duniani. Mimi naitwa Ed Mula, ilikuwa ni SamMisago TV. Subscribe YouTube channel yetu, tunapiga nguvu kubwa na Vunja Bei pamoja na DSTV.